Nani? Nurati. Hebu njoo. Sasa mimi nataka niende mara moja madukani. Sawa?
Eh.
Ehe, kwa hiyo wewe angalia mazingira ya hapa nyumbani, usitoke sasa hivi, sawa?
Sawa.
Eh. Dada,
Abe.
sasa mimi naenda hivi madukani. Kwa hiyo wewe si unabaki bado huko.
Eh.
Basi hamna shida, tutaonana.
Haya.
Eh.
Nurati.
Abe.
Sasa mimi naenda sasa.
Haya. Shangazi, basi wacha nirudi, maana nimeacha mlango wazi, alafu baba aliniambia nisiende mbali.
Haya, mimi naenda kesho.
Haya.
Afadhali nilivyokuona.
Shikamo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Zako ulikotoka?
Nzuri.
Umetoka wapi?
Nimetoka kumsindikiza shangazi.
Aha. Sasa unakumbuka ile issue tuliyoongea?
Eh.
Basi twende.
Kwa hiyo sasa hivi.
Eh.
Haya.
Ah, twende. Hii boda tutapatia wapi?
Kwani tunakwenda ni mbali sana?
Yaani ni mbali, ila sio mimi ninavyoona jinsi nilivyopazoea naona ni karibu, ila kwako wewe ni mgeni naona ni mbali. Bali bora tupande pikipiki.
Unaipatia wapi sasa pikipiki?
Sasa hapa sijui tutapatia wapi, na yule sijui naye anaenda, sijui tutampatia wapi. Hebu tuende tu, jitahidi basi. Karibu sana.
Asante.
Hapa ndio nyumbani, inatakiwa uwe huru, ujisikie kama upo nyumbani. Kwa hapa ngoja nichukue funguo nifungue.
Oya jamaa.
Poa.
I say. Oya, habari vipi kwanza?
Fresh za mida.
Za mida mbaya.
Kwa nini?
Oya, unajua Nurati sijui ametoroka, sijui imekuwaje. Mimi nimefika pale nyumbani nimekaa muda mrefu sana Nurati sijamuona.
Ametoroka?
Hivi ngoja, hujamuona Nurati?
Kwani mi tangia ule muda niliotoka kwako pale sijamuona tena.
Hivi mtoto atakuwa ameenda wapi? Na sio kawaida yake, na nilimwambia asitoke nyumbani.
Sasa labda inawezekana kwani aendagi kwa marafiki zake?
Hebu ngoja kwanza, ngoja niende hivi.
Sikia kwanza. Sasa wewe mbona kaa uko busy? Kwa hiyo mi kwamba unavyoondoka hivyo siwezi kukusaidia au?
Sio huwezi kunisaidia. Yaani huu muda ndio wa kuwahi kumtafuta ili nielewe kwamba yuko wapi. Nani muda unaenda saa hizi?
Ndio maana ungenieleza hata moja mbili tatu ili nijue nakusaidiaje.
Tutaongea vizuri basi, tutaongea vizuri, ngoja niende kwanza.
Haya poa, haina noma.
Karibu, yani chochote kile unachotaka unachukua, yani usiogope, uwe unaona kama ni kwenu. Umesikia binti?
Eh.
Huyu ndio mdogo wako, yaani huyu ndio umlee kama mdogo wako wa baba mmoja na mama mmoja, sawa? Mimi sitakutupa mdogo wangu, sawa?
Sawa. Sawa.
Leo haufanyi kazi, mimi ndio nitafanya kazi. Kesho ndio utaanza kazi rasmi, sawa?
Sawa.
Haya, karibu sana.
Asante.
Eh.
Bwana Nzuki.
Ah, karibu.
Habari vipi?
Salama kwema.
Sio kwema aisee.
Kuna shida gani tena?
Yaani yule mtoto wangu babu amepotea toka jana, namtafuta sijamuona. Wewe utakuwa umemuona labda huko.
Yaani huku bwana leo Nolati huku hajafika. Yaani nahisi tangu nilivyomuona jana mpaka leo sijamuona tena.
Sasa hivi sijui mtoto atakuwa ameenda wapi, na sio kawaida yake kabisa kuondoka nyumbani.
Sasa hapo una mpango gani mpaka saizi sasa wewe mpaka saizi hujamuona?
Yaani mimi
Alafu unasema tangu jana.
mpaka saa hizi sijaelewa nifanye nini. Ngoja niendelee kuangalia huko sehemu nyingine.
Pole sana.
Yule pale aliyejifunga mtandio wa mwalimu namjua. Nataka muone karibu.
Nisikie.
Karibu tupo.
Asante sana mama.
Hamjambo huko?
Kwa kweli hatujambo, lakini hapana.
Tatizo nini?
Da. Kwanza mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo tu za hapo. Endeleaje?
Hatujambo tu. Labda nyie huko.
Bwana huko nyumbani mjukuu wako huyu Nurati. Yaani toka jana sijamuona Nurati. Sasa ndio nimejiuliza kwamba labda amekuja huku.
Jamani, imekuwa ni matatizo kwa kweli. Mimi sijamuona.
Ha, huko hajafika.
Hapana. Sijamuona. Mwanangu umepata shida kweli. Poleni na hilo.
Mpaka sielewi.
Yaani mimi ushauri ambao naweza kukupa mwanangu, yaani bora tu muende kwa mwenyekiti ili mpe taarifa hizo za kupotea huyo mtoto, naye atajua jinsi ya kufanya. Sijui kama atatoa taarifa huko atangaze, mwenyewe anajua. Kwa mwanangu, yani ufanye kabisa mbinde, ukimbie kabisa ili tuweze kumpata.
Sawa kabisa.
Mwanangu fanye hivyo.
Kwa hiyo nikatoe taarifa kwanza kwa mwenyekiti.
Ehe, wa kijiji.
Aha. Basi sawa mama, mimi ngoja niende. Nitakalojiri mimi nitakujulisha.
Hamna shida mwanangu. Yaani hapa nabaki na mawazo kweli. Nitakuwa nawaza kweli.
Yaani mimi mwenyewe kwanza hapa kichwa kimeshachanganyikiwa hapa, sielewi.
Jamani. Ni muhimu na mimi hapa yani nasikia hata presha kwa kweli moyoni. Sijui tusemeje. Sijui tufanyeje. Ila nenda tu ufanye hivyo.
Haya, ngoja nikamuone mwenyekiti.
Haya, karibu tena.
Haya, asante sana.
Haya.
Au si? Dada. Ah,
Karibu.
asante. Mbona nimeita hapa, ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa nimetoka kidogo. Shikamoo.
Mabao, jambo dada.
Jambo, karibu kiti.
Asante sana. Sasa nimeanza kujiuliza hivi dada atakuwa ameenda wapi?
Ah, nilikuwa kidogo. Mhm. Vipi?
Yaani hoi, unajua hoi.
Hoi, kwani una nini?
Unajua nani?
Nini?
Siku ile ulikuja nyumbani.
Mm.
Basi siku hiyo hiyo baada ya kuwa wewe umeondoka, Nurati na yeye sijamuona mpaka hivi.
Kwa hiyo umechukua hatua gani?
Sasa mimi nimechukua hatua gani? Mimi nimewaza nikaona kwamba kwa sababu nimejaribu kuuliza uliza watu sijapata jibu. Umeona? Sasa mimi nikaona bora nije nikuulize wewe ushauri, kwa sababu najua kwamba wewe unanipaga ushauri mzuri sana. Kwa hiyo tunafanyeje ili apatikane huyu mtoto?
Eh, kapotea.
Kapotea eh.
Kapotea lini?
Si nimekuambia siku ile ile ambayo uliokuja, au umechanganyikiwa kusikia hii taarifa?
Nimechanganyikiwa kwanza.
Mimi hapo ninavyoona bora ukaenda kituoni cha polisi.
Sasa kituo cha polisi kule kwa mama mdogo nimeenda akanishauri kwamba hivi nianzie kwa mwenyekiti.
Ah, kwa mwenyekiti huko utakuwa mizunguko mingi.
Aha.
Eh, bora uende tu moja kwa moja polisi.
Aha.
Mm.
Kwa sababu mtu si ameshapotea, bora tu niende polisi. Alafu mimi hayo mawazo hata nilikuwa sina, mimi nimekazana tu kutafuta mwenyewe.
Mm.
Basi sawa. Ngoja mimi niende.
Aya, sawa.
Mimi nikina nini kama nikimpata au wewe kama atakuja huku basi nipe taarifa.
Sawa.
Dada.
Sawa.
Ah.
Ah.